Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Timu ya Kenya ambayo itakayoshiriki kwenye yale mashindano ya dunia ya mbio za nyika imeondoka nchini mwendo wa saa 1 jioni hii kuelekea nchini Uchina wakiwa wamejawa na matumaini ya kunakili matokeo mazuri. Mashindano ya dunia ya mbio za nyika yatafanyika siku ya Jumamosi mjini Guiyang nchini Uchina. Lynn Wachira na taarifa zaidi.
Baada ya mazoezi ya zaidi ya mwezi mmoja katika eneo la Kigari mjini Embu, timu ya Kenya imeondoka nchini tayari kukabiliana na upinzani mkali kutoka kwa wanariadha wa Ethiopia, Eritrea na vilevile Uganda. Kenya itawasili nchini Uchina siku 2 kabla ya mashindano kung'oa nanga ili kupata nafasi ya kupata uzoefu wa hali ya anga ya mji wa Guiyang.
Will be between 18 and 22, and maybe in the afternoon it will be a little, I mean, a shower, small rain, which is not a big problem to our athletes, because we are in Kigari, the temperature was almost the same.
Licha ya matarajio chungu nzima kutoka kwa mashabiki, mkufunzi David Leting anakiri kuwa kupigwa upato kwa Kenya kufanya vyema hakumpi changamoto yoyote.
We are not going to have any pressure. We'll run our race, we use our tactics, and then we will see what will happen.
Kabla ya kuondoka mjini Embu, wengi wanariadha kama vile Geoffrey Kipsang Kamworor walielezea matumaini yao ya kufanya vyema nchini Uchina. Kenya itawakilishwa na timu ya wanariadha 24 kwenye mashindano ya dunia ya mbio za nyika nchini Uchina siku ya Jumamosi, huku wanariadha wengi wakishiriki mashindano ya dunia ya mbio za nyika kwa mara ya kwanza. Lynn Wachira, KTN Michezo.